Mimi nataka mnisikie watu wa Siaya. Siaya hoye! Munisikie vizuri. Mbali na hii paya hapa, tunajenga fish landing sites tatu hapa Siaya. Tumemaliza fish landing site ya Luanda Kotieno. Leo leo tumelete contractor wa fish landing ya Wichlum. Tunaweka pale 150 million kujenga fish landing site. Leo leo pale Asembo Bay tunaweka fish landing site ingine mpya hapo Asembo Bay. Tumeweka pesa ya serikali 100 another 50 million shillings. Nyinyi mnanielewa? Haitoshi. Sikizeni bwana. Mbali na fish landing site hizo mbili nimesema, pia hapa Siaya tunawapatia pesa 250 million kujenga rescue center hapa Siaya, 70 million kununua rescue boat ya watu wa Siaya, another 70 million ya fish cages ya watu wa hapa Siaya. Siaya hoye! Siaya hoye! Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na mpango ama hatuna mpango? Tuko na watu wengine washenzi, hawana mpango, hawana ajenda, hawana sera, ni watu bure. Ama mnasemaje bwana? Tunaelewana? Siaya hoye! Mimi nawauliza watu wa Siaya, watu wa Siaya, mimi nawauliza, have you ever seen any investment in the Lake Victoria region the way you see the investment of 9.5 billion shillings that we are doing at the moment? Mimi nawauliza watu wa Siaya, kwani hii Lake Victoria imemea jana? Si imekuwa hapa miaka yote? Si tumekuwa na serikali miaka yote? Mbona hawakuweka pesa hapa ya kuinua hii sehemu if they ever meant anything for the people of this region? Tunaelewana, my friends? Tunaelewana? Ndio musikie, ndio tulikubaliana na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga tutengeneze serikali ya broad based, ndio tuondoe ukabila na tuondoe chuki na tumalize ubaguzi, kila sehemu ya Kenya ipate haki ya maendeleo. Ama mnasemaje, ndugu zangu watu wa Siaya? Ama mnasemaje? Mnataka tuendelee na siasa ya chuki na ya ukabila na ya ubaguzi? Si tupange mambo vizuri? Wangapi hapa wanakubali tukae kwa broad based, broad based, broad based? Eh bwana,